Naam, hali gani msikilizaji wa Midundo Online Media ambaye unatupata kwenye channel yetu ya Midundo Online Media na ambaye unatupata pia kwenye website yetu ya www.midundoradio.co.tz, sauti za Afrika na Mashariki. Pia ningependa kushirikisha kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Midundo Online Media kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina langu naitwa Sia Mutahaba, utakuwa nami kwenye Midundo Exclusive siku ya leo. Na hapa niko na wageni, niko na Bwana Musa pamoja na Idi Ndinga. Idi Ndinga?
Idi Ninga.
Idi Ninga. Hawa ni vijana ambao wapo katika kampeni ya Sio Poa inayojihusisha na kupinga ukatili wa kijinsia. Hebu tuwasikilize basi wao wana nini na kitu gani kilichowaleta hapa. Karibu sana.
Asante. Naitwa Musa Po, ni mratibu wa Voice of Youth Tanzania ambao ofisi zake ziko Arusha, na kwa ujumla ni taasisi inayoendeshwa na vijana ambayo inalenga kufikia vijana ambao wanachangamkia fursa zilizopo ndani ya nchi za kiuchumi, za kisiasa na pamoja na maendeleo kwa ujumla. Kwa hii miezi mitatu, kwa kushirikiana na taasisi zingine mbili ambao ni WIDE na Men Engagement, ambao tumekuja na kampeni ya Sio Poa ambayo imelenga hasa kupinga ukatili wa kijinsia na kutoa elimu na kuwajengea uwezo hawa vijana wa maarufu kama bodaboda, kwa maana wao ndo kama ambao tumewalenga hasa kwenye kampeni hii. Lakini pamoja na hiyo kutoa elimu kwa jamii kwa kushirikiana na vyombo vya habari ili tufikie Tanzania yenye usawa kama inavyoelezwa kwenye malengo ya dunia kwa ujumla.
Yes, lakini hapa pembeni yangu nina Idi. Idi, jitambulishe kwa Wanaafrika Mashariki, wewe ni nani, unatokea wapi na uko hapa kwa ajili gani?
Asante sana Midundo Online Media. Kwa jina naitwa Idi Ninga na tokea mkoa wa Arusha. Ni mratibu wa kampeni ya Sio Poa, kampeni ambayo malengo yake makubwa ni kuhakikisha kwamba jamii yetu inabaki salama kutokana na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Hivyo basi kupitia kampeni hii ya Sio Poa tunaamini kwamba kupitia platform kubwa ya vijana ambao ni waendesha bodaboda, jamii ya Kitanzania na jamii ya wana Afrika Mashariki inaweza ikajua ni namna gani tunaweza kufanya au njia gani ambazo tunaweza kuzichukua na kuhakikisha kwamba ukatili na unyanyasaji wa kijinsia unaondoka katika jamii yetu.
Naam, basi umeweza kuwasikiliza vijana hawa ambao wako mbele yetu, na kama walivyokuwa wamekwambia mara ya kwanza kwamba wapo hapa kwa ajili ya kampeni ya Sio Poa ambayo inapinga ukatili wa kijinsia kwa pande zote mbili, wanawake, watoto pamoja na wanaume pia vile vile, si ndivyo? Basi hebu tuelezeni kwa nini Sio Poa mlianzisha kwa lengo gani hasa?
Sio Poa tulianzisha kwa lengo la kutokomeza ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Lakini kwa asilimia kubwa tuliamua kutumia vijana wa bodaboda ambao wao mara nyingi wamekuwa ni washiriki kwenye matukio ya unyanyasaji wa kijinsia. Tumekuja kuona mara kadhaa bodaboda wamehusishwa kwenye vitendo vya ubakaji, wamehusishwa kwenye vitendo vya ulawiti, tuseme kwa watoto wa kiume. Bodaboda hao hao pia wanakuwa wao wana uwezo wa kufahamu sehemu gani kuna matatizo ya unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo basi tukaamua kuwatumia bodaboda kama channel ya kuweza kufikisha ujumbe kwenye jamii, kwa sababu tunaamini kama bodaboda akiwa na uelewa, akiwa na utambuzi wa unyanyasaji na ukatili wa kijinsia ni kitu gani, bodaboda huyo huyo anaweza akawa ni wa kwanza kufikisha ujumbe kwenye jamii. Na tumeona namna kwamba vijana wa bodaboda wamekuwa wakiishi katika ushirikiano mkubwa sana. Mfano mdogo inapotokea, mfano labda bodaboda ameporwa pikipiki yake, wanakuwa wanashirikiana kuweza kuitafuta pikipiki ile. Lakini sasa vijana hawa wa bodaboda tukaona kwamba wao umuhimu wao katika jamii ni umuhimu mkubwa sana. Sasa basi tuwape kitu gani kingine ambacho wao wanaweza wakakifanya ili kwa manufaa ya jamii yetu. Mbali na bodaboda kumchukua abiria tu kumpeleka sehemu, bodaboda yule yule anaweza akawa ni mwelimishaji wa kijamii. Na tukisema kwamba mfano bodaboda anapohusishwa na matukio ya unyanyasaji wa kijinsia, bodaboda hao hao wamekuwa ni wa kwanza kupinga kwamba hahusiki na matukio hayo. Na ukiwahoja na kwamba sisi tuna uongozi wetu, tunaishi katika jamii ambayo inatambulika na serikali. Kwa hiyo unapomwona bodaboda anahusika kwenye ubakaji, yule sio mwenzetu. Basi sasa kama sio mwenzenu, mtafanya kitu gani cha kwanza kikubwa kuonyesha kwamba nyinyi hamuhusiki na hilo? Ndio vile tukaamua kuchukua vijana bodaboda tukawaelimisha ukatili wa kijinsia ni kitu gani na namna gani wanaweza wakapinga ukatili wa kijinsia. Na mpaka sasa hivi kiasi cha wiki mbili tangu tuanze tumefikia zaidi ya vijana wa bodaboda 100 katika wilaya ya Arumeru, ambako tumefanya kwenye kata tatu ambaye ni Usa River, kata ya Embaseni na kata ya Maji ya Chai. Vijana wale tumeweza kuwafundisha. Mbali na kuwafundisha wale vijana bodaboda, pia tumefundisha viongozi wao wale, ambako wale tuliweza kuwakutanisha kwenye kituo cha polisi pale cha Usa River, na wao pia tukawapa mafunzo namna gani wanaweza kuepuka ukatili wa kijinsia katika jamii.
Na mmeongelea tu bodaboda, kwa nini bodaboda peke yao na isiwe bajaji ama mabasi ya kawaida? Kwa sababu hayo yote yanatumika kwenye ukatili vile vile.
Tunapozungumzia bodaboda, kwa taarifa ya haraka zaidi ni kwamba bodaboda mmoja anaweza akakutana watu wasiopungua 15 kwa siku. Kwa hiyo kati ya hao watu, yeye akiwa kama balozi wa kuelimisha wengine kuhusu ukatili wa kijinsia, ina maana kwa siku moja tutakuwa tumeweka mabalozi 16 kwa siku moja. Sasa huyo ni kwa mtu mmoja. Sasa habari gani tumefikia sasa hivi kwa bodaboda 100. Kwa hiyo kwa siku moja tunaweza kuwa tumefikia watu zaidi ya 200 kwa siku moja. Kwa hiyo kupitia bodaboda, yeye kama mhangwa wa kwanza, lakini pia na wengine pia ambao anaowahudumia, inakuwa tumefikisha ujumbe kwa watu wengi sana. Na tunapolenga hasa kufikia jamii yenye usawa, kwa hiyo hili kundi la bodaboda kwa mambo mengi imeonekana kama tumelisahau sana. Na kwa sababu tumelisahau sana, kwa nini tusitumie wao tofauti na kampeni zingine zinazoenda mashuleni na wapi kwingine vyuoni mbalimbali, lakini hawa bodaboda nao wana mchango mkubwa sana katika kutoa elimu na kujikwamua kwenye matatizo haya ya ukatili wa kijinsia, na watasaidia wengine ambao ni wao na wengine wanaowazunguka ama wateja wao katika kupambana na hii vita dhidi ya ukatili wa kijinsia.
Okay, kama mlivyokuwa mmeniambia mara ya kwanza, zaidi mmelenga watu ambao wanafanyiwa ukatili wa kijinsia. Tungependa kufahamu mmelenga zaidi yale masuala gani ambayo watu wanafanyiwa?
Maswala ambayo sisi tumeweza kuyalenga zaidi, kwanza labda nirudi kidogo kwenye swala ambalo ulimuuliza yule, kwa nini bodaboda na sio dereva bajaji. Unajua bodaboda wao ndio wanafanya kazi nyingi zaidi ya bajaji. Bajaji mara nyingi tunasema kwamba wanafanya kazi maeneo ya mjini. Tu hata madereva taxi wanafanya kazi maeneo sana sana maeneo ya mjini, lakini kuna maeneo ambayo bajaji haiwezi kupita au taxi haiwezi kupita. Ukiangalia pia nyakati za usiku ambako matukio mengi ya unyanyasaji huwa yanatokea kama vile ubakaji, yanatokea nyakati za usiku na kwenye maeneo ambayo ni maeneo ambayo ni korofi, sema ni maeneo ambayo ni madogo kiasi kwamba bajaji haiwezi kupenya pale wala taxi haiwezi kupenya pale, lakini mtu wa bodaboda ana uwezo wa kupita pale vizuri sana. Hiyo ndio sababu kubwa, hiyo ni sababu mojawapo ambayo ilitufanya sisi kuweza kuwa target vijana wa bodaboda. Lakini vijana wa bodaboda wao ni kama channel tu, kwamba wao ni kama wafikisha ujumbe tu. Lakini pia kwa upande mwingine wao vijana bodaboda wao pia ndo kama sehemu ya kuelimisha wale jamii, kwa sababu kama alivyosema mwenzangu, bodaboda mmoja kwa siku anaweza kubeba watu zaidi ya watano. Kwa tukijumlisha kwa wale bodaboda 100 ambao sisi tumeweza kuwafikia, tunaamini kwamba ndani ya siku moja ujumbe unaweza kuwafikia watu zaidi ya 500. Kwa namna gani kwamba huu ukatili unakuwa ufai. Kwa upande wa ukatili wa kijinsia tumelenga aina zote zile za ukatili wa kijinsia, ikiwemo unyanyasaji, ubakaji, tunaweza kusema ulawiti, vipigo, wanawake wanapigwa, watoto wadogo wanadhalilishwa, mdada anaweza akapita barabarani akafanya kitendo chochote kile cha kikatili, ambavyo sisi tunavyoamini mdada anapopita hata mwanaume kumfanyia mdada najua kuna utani wa aina hiyo, kumfanyia mdada ps, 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 huo ni ukatili wa kijinsia, unamuumiza mwanamke kisaikolojia. Anapita mtoto wa shule, mwanafunzi wa kike, bodaboda wanamtongoza au mtu mwingine yote anamtongoza. Sasa nani ambaye anaweza akazuia hicho kitu? Tunaamini bodaboda anaweza akazuia. Wakiwa watano anaweza kumkamata yule mtu anayemchukua mtoto wa shule, mwanafunzi wa shule, binti wa shule ambaye anataka kumharibia masomo. Bodaboda wanaweza kumkamata kwa sababu wao wana ushirikiano mkubwa, na wakimkamata sababu tushawapa elimu, wanajua wanaweza wakamfikisha wapi. Bodaboda yule yule wanaweza kumchukua yule mwanafunzi wa kike na akamuelimisha, mdogo wetu soma, mdogo wetu fanya hiki na hiki, mapenzi sasa hivi hayafai. Unajua kwenye ukatili wa kijinsia kuna mambo mengi sana sana, sio kupigwa tu, sio labda tunaposema ubakaji tu, mwanafunzi kuzuiliwa masomo, mwanafunzi kupewa mimba, huo ni ukatili wa kijinsia. Mwanafunzi karibiwa maisha, mwanafunzi mwingine pale viungo vyake vya kizazi vinaweza vikaharibiwa sababu anapata ujauzito katika umri ambaye haukumruhusu kuzaa. Vile vile watu mtaani wanateseka, wanawake wanapigwa, watoto wananyanyaswa. Sasa kama yule mtoto atakuwa ananyanyaswa au kama mwanamke atakuwa anapigwa na mume wake, unajua tunasema kwamba wanawake wengi ambao bado hawakupata elimu ya namna gani ya kuripoti matatizo kama hayo, hawajui sehemu ya kwenda. Lakini bodaboda akitambua kwamba sisi tunatakiwa tuende sehemu hii hapa, wanaweza kumsaidia yule mwanamke kwa kiasi kikubwa sana.
Sawa, wapo muongelea upande wa bodaboda kwamba wanaweza wakamsaidia mwanamke ama mtu yote ambaye amepata unyanyasaji wa kijinsia kwa kiasi kikubwa, na mmesema kwamba mmetoa elimu kwa bodaboda peke yao. Sasa mnafikiri bodaboda ataweza kutambua haya matukio ambayo yanafanyika yote? Kwa sababu kama mngetoa elimu kwa bodaboda, pia mngetoa elimu kwa jamii. Kwa nini mmeweka tu bodaboda bodaboda, na bodaboda atafahamu vipi matukio yote ambayo yanatokea jamii, na pengine jamii anaweza akalifikisha vipi hivyo?
Kiujumla kampeni yetu haifanyiki moja kwa moja kwa kuwafikia bodaboda. Tunafanya kampeni yetu kwa njia nyingi sana. Njia mojawapo ambayo pia tunaifanya tukiachilia mbali kuwafikia bodaboda, tunafanya kampeni kupitia mitandao ya kijamii, ambako kikweli mpaka sasa hivi tumefikia watu wengi sana, na tuna mabalozi wetu karibu mikoa yote ya Tanzania bara na pia Zanzibar tuna mabalozi wetu ambao wanatumia mitandao ya kijamii kufikisha ujumbe, na vile vile kwa wale ambao wana uwezo wanawafuata watu na kuwapa elimu hiyo. Lakini pia njia nyingine ambako tunaitumia kufikisha ujumbe huu au kutoa elimu hii, tunatumia vyombo vya habari. Tunatumia magazeti, tunatumia radio na pia tunatumia television, kwa sababu tunaamini kwamba vijana wengi sasa hivi wanatumia social media. Na kuna wakati ilifika kwamba vijana wanasemekana kwamba vijana wengi wa Tanzania kwenye mitandao ya kijamii hawafanyi vitu vizuri, wengi wana follow account ambazo hazina maana yoyote. Lakini sasa wale vijana ambao wanafuata zile account ambazo hazina maana yoyote, sisi tunawachukua wale vijana kuwatoa kwenye ile platform au zile forum ambazo hazina maana yoyote, na tunaleta katika forum za kijamii, ambako naamini kwamba tukimchukua kijana tukamwelimisha kuhusu ukatili wa kijinsia ni kitu gani, tukamtengenezea ujumbe maalum, tukamwambia sasa chukua ujumbe pelekea kwa marafiki zako ambao unawafahamu kwenye mitandao ya kijamii na uambie kwamba ukatili wa kijinsia ni aina gani. Kwa hiyo mbali na kuwafuata bodaboda, tunasema wao ni channel tu, wao ni kiungo tu kati ya sisi waelimishaji na watu wengine. Ndio. Na ndio maana mbali na kwamba tunawaelimisha pia tumeweza kuwagaia zile stickers ambazo zina ujumbe wa kupinga ukatili wa kijinsia na zile wanazibandika kwenye pikipiki yao. Kwa hiyo hata mtu mwingine yote wa kawaida akipita ataona, atauliza hiki ni kitu gani, basi utaambia hiki ni kitu hiki na hiki na hiki. Na pia tumeweza kuwagaia reflectors ambazo zina ujumbe wa kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa amepanda bodaboda ana uwezo wa kusoma ule ujumbe ambao umeandikwa pale, na kama atakuwa na swali atamuuliza bodaboda, na bodaboda atakuwa na namna gani ambavyo anafahamu yeye anaweza kumpa majibu kulingana na swali ambalo mtu yule ameliuliza.
Kwa hiyo mtandao wa kijamii imefanya kufikia takribani Tanzania nzima ama baadhi ya mikoa tu?
Tunatumia pia mitandao ya kijamii na wasomaji wengi si kwamba tu ni Watanzania, lakini wapo wengine walioko nje ya Tanzania ambao pia wanasoma huu ujumbe wa kupinga ukatili wa kijinsia, lakini pia pamoja na hivi vyombo vya habari, na ndio maana leo hii tuko na Mdundo Media Online. Kwa hiyo Midundo pia na wenyewe wamekuwa watu wazuri sana katika kuelimisha jamii kwa mambo mbalimbali, na ndio maana leo hii wanaelimisha pia swala la ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo ni pamoja na vyombo vya habari, social medias na kwa chini tunawatumia hao bodaboda ili kusudi kwa hizo reflector walizonazo zenye ujumbe wa ukatili wa kijinsia zinasomwa na watu wengi. Hata wao tumewajengea uwezo pia wa kuzungumza na kuelezea ukatili wa kijinsia ni nini. Kwa hiyo hata bodaboda ambaye tumemfikia yoyote yule atakapoulizwa na mtu ana uwezo wa kueleza kipi na maana halisi ya ukatili wa kijinsia na namna gani ya kuokoa kizazi cha leo na kizazi cha kesho ili kufikia jamii yenye usawa bila ukatili wowote wa kijinsia. Na kwa maana hiyo basi tumeshafikia kwa vyombo vya hizi tunazotambaza online kwa mpaka kufikia jana tulikuwa tumefikia zaidi ya watu 6,000 wanaosoma kwa ufuatiliaji wanaosoma huo ujumbe. Kwa hiyo kwa hizi wiki tatu tumeshafikia watu zaidi ya 6,000, na hii kampeni yetu imelenga kwa muda wa miezi mitatu. Kwa hiyo kufikia miezi mitatu tunaweza kuwa tumefikia watu wengi sana, na mabalozi wetu wako kila sehemu ya nchi hii, ikiwa ni Zanzibar na mikoa yote ya Tanzania, na wasomaji wako kila mahali ambako kuna uhuru wa vyombo vya habari, kuna usomaji wa hizi mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wanasoma watu wengi sana, na watu kweli wamekuwa wafuatiliaji wazuri kwa hizi ujumbe wetu.
Naam, asante sana. Kuna neno la mwisho labda la kuongezea katika haya yote?
Neno la mwisho ambalo tunaweza kuongezea ni kuwakumbusha tu vijana na jamii ya Kitanzania kwamba ukatili wa kijinsia sio poa. Kila mtu ana wajibu wa kuhakikisha kwamba ukatili wa kijinsia unaondoka katika jamii. Mzazi ana wajibu wa kumuelimisha mtoto wake wa kiume namna gani anaweza akawa ni mtu wa kwanza kuondoa ukatili wa kijinsia katika jamii. Unajua ukatili wa kijinsia kwa asilimia kubwa tuseme wahusika wake ni wanaume, lakini mlezi mkubwa wa mtoto wa kiume ni mama. Kwa hiyo tunapenda sana kuwashauri mama zetu, dada zetu, watoto wale ambao tunawalea, tuanze kuwalea watoto wetu wa kiume, kuelekeza ni namna gani wao wanaweza kuwa watu wa kwanza kuondoa ukatili wa kijinsia katika jamii. Lakini pia kwa vyombo vya habari tunaweza kuvishukuru sana kwa nafasi ambazo mmeweza kutupatia mpaka sasa hivi kwenye mkoa wa Arusha na mkoa wa Dar es Salaam, kuweza kuwa wa kwanza nyinyi kwa upande wenu kufikisha ujumbe huu wa ukatili wa kijinsia, ujumbe wa kampeni yetu ya Sio Poa. Ujue tuna msemo wetu tunasema hivi, sio poa. Unaona kama unaweka ule mkono mmoja unasema sio poa. Wazungu wanasema dislike, eh? Dislike kwamba yani kitu hichi tunakichukia, hakifai. Kwa hiyo hata nyinyi watu wa habari mkisimama kwa pamoja, mambo yote yanakuwa sio poa. Ukatili wa kijinsia unaondoka.
Naam, na neno la mwisho kaka hapa.
Mimi nitoe wito pia kwa wazazi, kwenye familia, kwa sababu pia ujasiri wa kijinsia unaanzia kwenye familia pia. Kuwe na malezi mazuri yanayotoa elimu ya ukatili wa kijinsia kwa watoto wote wa kiume na wa kike. Lakini pia walimu wana mchango mkubwa sana kwa wanafunzi ili kuelimisha na masuala ya ukatili wa kijinsia, na pia jamii kwa ujumla, viongozi wa dini, pamoja bila kusahau kabisa vyombo vya habari kama Mdundo Online TV. Kwa hiyo ni washukuru kwa namna ya kipekee ambao mmekuwa nasi katika kampeni hii ya Sio Poa, na hakika mmeonyesha moyo na juhudi kubwa sana katika kupinga ukatili wa kijinsia. Na nitoe wito kwa Watanzania wote wanaotusikiliza na wanaofuatilia Mdundo Media TV kwamba hakika ukatili wa kijinsia sio poa. Tuwe wa kwanza kuupinga na tuwe wa kwanza kuelimisha wengine, kwa maana ni hatari kwa kizazi cha leo na kizazi cha kesho.
Naam, ukatili wa kijinsia sio poa, lakini hawa watu wanapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii. Pia mngetuelezea mnapatikana vipi na tutawapataje na tutasoma vipi hivyo vitu ambavyo mmeviandaa kwa ajili ya Wanaafrika wote.
Sisi tunapatikana kwenye mitandao yetu, mitandao yote ya kijamii. Tunapatikana kwenye Facebook, tunapatikana kwenye Instagram na tunapatikana kwenye Twitter kwa jina la Voice of Youth Tanzania. Lakini pia tunapatikana kwenye website ambayo ni www.voyota.org. Tunakaribisha mlike page zetu, lakini kwa wale watu wa WhatsApp wakitufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kuna maelezo ya namna gani unaweza ukawa balozi wa Sio Poa, na baada ya miezi mitatu nini kinapatikana kwa yule ambaye atakuwa balozi wa Sio Poa. Ukweli tusiwaambie. Ukweli kwa kila kijana ambaye atashiriki kuwa balozi wa Sio Poa, kuna awadi zitatolewa baada ya miezi mitatu kwa vijana wote wale ambao atataka kuwa balozi. Ingawa sasa hivi tuna karibu mabalozi 178 kwenye mikoa yetu ya huku na ya bara. Au baada ya miezi mitatu Watanzania wataona tu kitu gani tutawafanyia. CV zao zitaongezeka, zitakuwa nzuri zaidi.
Naam, msikilizaji wa Midundo Online Media, umeweza kusikia habari njema kwamba jitolee basi kama wewe mwanaharakati wa kutetea mambo ya haki ya kijinsia na ukatili nini, basi hii ndio fursa ya wewe kuwa balozi, kwa sababu mwisho wa siku utakuja kupata tuzo. Umesema award kwa Kiingereza, lakini utakuja kupata tuzo kutokana na vitu ambavyo wanavifanya, na pengine wewe utakuwa ni daraja mojawapo la kufikisha ujumbe katika jamii. Sio poa ukatili wa kijinsia tunaupinga. Ukatili wa kijinsia haufai, sio poa. Sawa, jina langu naitwa Sia Mutahabu, unaweza kunipata pale kwenye Instagram page yangu kama sia_mutahaba98, lakini pia usisahau kwenda kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Midundo Online Media kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Usisahau pia kusubscribe channel yetu ya YouTube Midundo Online Media. Sina la ziada, kwa heri.